Sasa hapa ni barabarani na tunamwona huyu dada ameshuka kwenye hili gari, lakini mwenye hili gari anaanza kumind kishenzi. Sasa ipo hivi, huyu mwamba ni driver taxi na huyu binti ni abiria tu wa kawaida. Sasa hapa kaishafika sehemu husika, ila anadai hana pesa, lakini mwamba ndo kwanza hamuelewi hata kidogo. Naomba basi nikwambie kitu. Ehe, yaani pochi yangu yenye pesa imeibiwa stendi, hata sielewi. Usinifanye mshamba bwana. Sasa mwamba akaendelea kulalamika, lakini hakutaka kumsikiliza huyu dada hata kidogo. Basi huyu binti akaingia kwenye begi lake akachukua karatasi na kumpatia jamaa. Na mwamba akamuuliza hii karatasi ni kwa ajili ya nini? Ili karatasi unatakiwa uandike namba zako na mimi nikipata pesa na kutumia. Hebu acha ujinga bwana wewe, mimi nataka pesa. Basi wakazidi kutupiana madongo hapa. Huyu binti anamwambia driver taxi kaibiwa pesa na atamtumia, lakini mwamba hasikii. Sasa muda huo huo kuna huyu mpita njia. Baada na yeye kuona kelele ni nyingi, akaamua ingilie ugomvi. Huko akawa anauliza shida ni nini? Basi huyu driver taxi akaanza kuelezea kuwa huyu dada hataki kumpa pesa yake ya usafiri. Sasa wewe dada, sumlipe tu pesa yake. Hiki nacho ni kinyago gani? Jamaa macho yote kwa huyu dada. Au kwa kuwa nyewe wote ni wavulana ndo maana mnashirikiana? Na sitaki kuulizwa kitu chochote kwa mtu kinyago kama wewe. Hebu kuwa na heshima basi. Hata hivyo sikulaumu, najilaumu mimi kuingilia huu ugomvi. Hilo ndo linalotakiwa. Na unatakiwa ukae kimya na mdomo wako kama kasuku. Bwana mimi sio kasuku, kasuku mwenyewe. Sikia, unatakiwa ulipe kwanza pesa za watu, sio unaongeongea tu hapa. Basi wakazidi kuendelea tu kubishana hapa mtaani. Driver taxi anasala, dada naye anasala. Mwamba akaona bora aondoke zake, na hivi ameshatukana kinyago mara kasuku. Akaona aesepe tu. Huku napo tunamuona huyu binti yupo biza na ushonaji. Na muda huo huo mwamba naye akawa anaingia. Kumbe ni fundi cherehani. Basi akawa analalamika kwa huyu binti kuwa kuna mdada akamfokea alafu kapanda taxi kashindwa kulipa pesa. Yaani kapanda na hana hela. Yaani hana hela, hebu angalia hata wewe. Sasa hao akaanza kucheka. Ila ipo hivi, huyu binti anaitwa Doli na huyu mwamba anaitwa Heche. Sasa Heche na Doli ni ndugu. Yaani Heche ni kaka na Doli ni mdogo wake. Basi baada ya kupiga stori nyingi, Doli alimuuliza kakake kama kakumbuka kununua matilio kutengenezea viatu. Ila mwamba akachukua ule mfuko aliotoka nao sokoni na kumpatia Doli. Ila Doli kuukagua akamuuliza kakake kama alikumbuka kununua ngozi za viatu. Jamaa akadai kuwa alisahau. Basi Doli akanyanyuka na kumwomba pesa kakake aweze kwenda kununua hizo ngozi, maana kuna viatu anatakiwa avishone. Sasa Heche na yeye akachukua pesa na kumpatia mdogo wake, maana kazi yao kubwa si ushonaji wa viatu. Kisha Doli alivyotoka, mwamba akanyanyuka hapa na kwenda kwenye cherehani kuendeleza ile kazi aliyokuwa anaifanya Doli, maana hawana ulisi mwingine zaidi ya kichwa hichi cha cherehani. Ila huku mtaani bado vitu vimewaka. Driver taxi na huyu binti bado wanazozana tu. Driver taxi anataka hela yake, binti anadai kaibiwa pesa. Sasa huyu binti akaanza kupiga kelele na kuita watu huku akiomba msaada. Na Doli naye akatokeza muda huo huku anauliza shida ni nini. Mwamba kashikwa na kizungumkuti anajing'ata tu. Yaani eti kwa sababu mimi sina hela kumlipa, amekuwa akinivuta akinivuta tu. Sasa kwa nini naona unamfanyia hivyo? Unashindwa kujua huyu ni msichana? Lakini mimi nataka pesa yangu, sijui masuala ya msichana wala nini. Basi ukazidi kutokea ugomvi mzito hapa. Ila huyu binti akadai kuwa yeye alikuwa na pesa, lakini kwa bahati mbaya alivyoziweka kwenye pochi, ile pochi imeibiwa. Lakini dereva taxi akawa hamuelewi kabisa. Sasa Doli ikambidi achukue ile pesa ambayo anaenda kununulia ngozi za viatu na kumlipia huyu dada kwa dereva taxi. Ila mwamba akawa anaichukua hii pesa huku akiwa anazidi kufoka tu na kuanza kuondoka zake hapa. Sasa baada ya jamaa kuondoka, huyu dada akawa anamshukuru sana Doli kwa wema aliomuonesha. Lakini Doli akamwambia kuwa hiyo pesa ni ya kaka yake na kama ingependeza angeenda nyumbani kwake ampatie hiyo pesa akanunue hizo ngozi za viatu, maana yaliagizwa tu. Sasa hii kauli ikampoza kwanza huyu dada. Madam, kuna shida lakini? Hapana, lakini shida ni kwamba mimi sina makazi. Doli akapoa kidogo na yeye. Basi akamchukua hapa na kumleta kwenye hiki kibanda ambacho kakake anafanyia kazi, na akawa anamkaribisha tu huyu dada humu ndani, huku akimtaka ajisikie kama nyumbani, maana ni sehemu ambayo yeye na kakake wanafanyia biashara. Basi na yeye akawa anazidi tu kumshukuru Doli. Sasa huyu binti anaitwa Zena, ila na yeye anaonekana ni mgeni kwenye eneo hili, maana Doli kamfadhili tu makazi. Basi Doli akanazidi tu kumtia moyo huku akimwambia kakake ni mtu mwenye roho nzuri na wala hata asiogope yeye kufika hapa. Sasa muda huo huo kakake naye akanaingia, lakini akashangaa kwa kumuona Zena. Akanamuuliza mdogo wake, kafanya kitu gani hapa? Kaka, nimemsaidia, kuna shida tu imetokea. Kwa hiyo mimi nimekuagiza alafu umeniletea hiki kitu. Hebu acha basi kusema hivyo, acha kunitukana eti. Mimi sielewi hayo. Doli, naomba uniletee kitu nilichokuagiza. Sasa kaka, kuhusiana na hiyo hali, mimi nilitoa ile pesa na nikamsaidia kulipia usafiri.
Doli alivyoongea hivyo kakake akafoka, akaanza kummind. Lakini Doli akadai kuwa yeye alifanya hivyo kwa sababu ya kumsaidia Zena, maana yule dereva taxi alikuwa anamdhalilisha sana. Lakini kakake akawa hataki kusikia kitu chochote kile, yeye anadai tu pesa. Lakini sio makosa yake, ni makosa, nafahamu kabisa sio makosa yake, ni makosa yako, na anachokitaka nataka pesa yangu. Sasa huyu mwamba yeye hakutaka kusikia kitu chochote kile, yeye akaweka msimamo wake kuwa anataka pesa zake. Basi kama ni hivyo, niruhusu mimi kuwa mjakazi hapa, nitafanya kazi hapa na nitakulipa hizo pesa zako, maana sina sehemu yoyote ya kukaa. Mwamba akajidai kama asikii. Basi wakazidi kumbembeleza hapa na Dolini naye akawa anambembeleza kaka yake mpaka jamaa akakubali. Huyu mwamba hakutaka kabisa kumsaidia Zena kwa sababu hapo mwanzoni walikuwa wameshagombana, lakini kutokana na huruma ya mdogo wake ikabidi tu akubali. Mimi unanisikia hapa ni GeoBoy na hii ni channel ya REEL1. Itakuwa poa sana kama ukisubscribe na kuturn on notification bell ili uweze kupata movie zetu kwa haraka zaidi. Sasa baadaye Doli alimkaribisha Zena nyumbani kwao na akamweleza kuwa yeye hapa anaishi na kaka yake tu. Ila Zena akawa anazidi tu kumshukuru Doli kwa wema aliyomsaidia. Basi Doli akamtaka Zena ajisikie kama yupo nyumbani, huku akimsisitiza kama akitaka kuoga asisite kumwambia. Basi Zena akamuuliza bafu lipo wapi? Ah, bafu la kuogea lipo nje. Yaani nje. Ndio, yani bafu la kuogea lipo nje. Doli akawa anakubali tu. Inavyoonyesha huyu Zena katokea maisha ya kishua, haelewi maisha ya uswahilini aisee. Si unajua maisha ya wasakatonge. Sasa majira usiku alipofika, Zena alikuwa anapata chakula pamoja na kina Doli. Lakini akashangaa mbona msosi hauna nyama? Doli akamwambia kuwa nyama ni gharama. Mwamba yupo kimya tu. Sasa mnakulaje chakula ambacho hakina nyama? Hamjui kuwa ni hatari kiafya? Basi kama ni hivyo usile, sisi hatujakulazimisha. Zena akapoa kidogo. Lakini sikumaanisha hivyo. Hata kama yani tumekupa chakula badala ushukuru, wewe unaanza kutupanda kichwani. Basi Zena akaanza kuomba msamaha, lakini mwamba akakasirika, akazila na chakula na kuondoka. Ndugu yake akabaki anamshangaa kaka yake, kaweje tena? Ila Zena akawa anazidi kumwomba msamaha Doli kwa sababu anadai yeye hajafanya makusudi, lakini Doli anaelewa kabisa Zena akatokea maisha ya kishua. Kwa hiyo akawa anamtaka Zena atulie tu na asiwe na papara. Sasa baadaye Doli alikuwa amekaa na kaka yake na akamtaka aache kumfanyia mambo anayomfanyia Zena, kwa sababu Zena ni mtoto yatima, amefiwa na wazazi. Na wewe umejuaje hilo swala? Aliniambia, ndio maana tunahitaji kumsaidia na sio kumdharau. Ah, kwa hiyo sasa kwa kuwa hana wazazi ndio inamfanya sio na adabu. Kaka usiseme hivyo. Yeye ameshaahidi atakulipa pesa zako, atakulipa tu. Na isitoshe pale dukani hatuna hata mdada, kwa hiyo yeye anafaa. Basi Doli akaanza kumbembeleza sana kakake mpaka kakake akakubali. Sasa majira ya usiku wakati wa kulala, Mwamba alishtuka kutoka usingizini maana alisikia kuna mtu anapiga sana kelele sebleni. Ila hapa sebleni kumbe yupo Zena, yupo anacheki tu TV na kucheka kwa sauti sana. Basi jamaa naye akatokeza hapa baada ya kufungua mlango, afu akamfuata Zena na kumtaka aache kupiga kelele usiku maana watu wamelala. Baada ya hapo akarudi kwa hasira chumbani mwake. Basi Zena akawa anamuiga kwa jinsi jamaa alivyotoa maelekezo, ni kama anamzomea hivi. Sasa leo ni asubuhi na mapema, na Heche amefika kibandani kwake haraka sana, na muda huo huo Zena na Doli wakawa wanaingia. Basi wakawa wanazidi kusalimiana tu. Sasa Mwamba akawa anamwambia Zena kuwa kuanzia leo hawa anajitahidi kuwahi dukani na hapendi hizi tabia za kuchelewa. Sawa, nimekuelewa. Basi Zena akawa anazomea tu yale maneno kama kawaida yake. Ila huku nyuma Heche akachukua viatu na kumpatia Zena huku akimtaka visafishe. Zena akataka kukataa ila akakumbuka yuko hapa kwa maslahi, akawa anakubali tu. Doli akataka kunyanyuka na kwenda kumsaidia lakini kaka yake akamkataza. Doli akajikuta amemind. Sasa kakake ili kumkomesha akamwambia kuna viatu anatakiwa vipeleke kwa mteja. Basi Doli akachukua hivyo viatu na kuvipeleka. Ila Doli anajikuta kamuonea huruma sana Zena. Kimbembe kipo kwa Zena mwenyewe, hajui hata kusafisha viatu. Basi akanyanyuka hapa na kumfuata Heche. Hivi Zena, shida ni nini? Unajua mimi sijui hata kusafisha viatu. Katika maisha yangu yote leo ndo mara yangu ya kwanza unanipa hii kazi nisafishe viatu. Kwa hiyo haujui kabisa kusafisha viatu? Hivi Zena utaacha lini huu ujinga? Ujinga gani kwani? Jana umekosa hela ya kulipa usafiri na leo hujui kusafisha viatu. Sasa Mwamba hakutaka kabisa kumuelewa Zena. Ila huyu Zena anaonekana ametokea maisha ya kitajiri, ila tutajua tu. Basi wakazidi kubishana hapa na pale, jamaa naye akakasirika na akaamua kuondoka zake, huku akimsisitiza tu asafishe viatu. Ila baada ya muda Heche akawa amerudi ofisini, ila akashangaa vile viatu alivyomwambia visafishe Zena vipo juu ya meza yake, alafu bado vichafu. Basi akawa anamuita Zena kwa hasira. Zena anafika hapa, Heche anamuuliza Zena, hivi ni vitu gani? Hivi ni viatu ulivyoniambia nivisafishe, nadhani vimetakata. Hivi ndivyo viatu vinasafishwa? Zena yupo anajitetea tu. Sasa Heche akawa amekasirika na akamwambia Zena arudie kusafisha hivi viatu, kisha jamaa akawa anatoka zake nje. Sasa Mwamba sijui ana hasira na ile pesa yake, ila Zena anachukua viatu lakini analalamika.
Maana anaona viatu vimesafishwa vizuri. Muda huo huo Doli naye akawa anaingia humo ofisini. Basi Zena akaenda kumuonesha jinsi alivyosafisha viatu afu kaka yake anamfokea. Doli kuvitazama akawa anacheka. Basi akamuonea huruma na akaanza kumfundisha jinsi ya kusafisha viatu. Sasa baada ya muda kidogo Zena akawa yuko busy na kusafisha viatu, maana alikuwa ameshaanza kujua jinsi ya kusafisha viatu. Na muda huo huo Doli akawa ameleta chakula humo ndani. Basi akaanza kuwagaia kila mtu. Lakini cha ajabu chakula kipo kwenye lambo na Zena akaanza kukasirika, inaonekana hajazoea hizi hali. Kwa nyuma huku Heche anamtazama tu, ila Zena anaonekana anakasirika kama ule mtoto akishua. Ila Doli anamwambia tu haya ndo maisha yao. Zena huku kamaindi akasema hali hicho chakula, kama hutaki kula wapatie wenye uhitaji wale. Hiki nini sasa? Heche anaonekana kupendezwa na hii hali. Basi Doli ikabidi achukue jukumu la kumfundisha Zena jinsi ya kula wali ulio kwenye mfuko. Maisha ya kitaa haya. Ila majira ya jioni Doli akawa amekaa na kaka yake. Hapa Doli anazidi kumtetea Zena kwa kaka yake. Anamwambia ajaribu kumsikiliza na kumfundisha vitu kwa utaratibu, maana Zena anaonekana ni mtu mzuri tu, na isitoshe Zena amedai kuwa hana wazazi. Lakini mwamba ana hasira zake zile za mwanzo, ndo kwanza amsikilizi na anamwambia mdogo wake ampishe tu kama ikiwezekana, maana yeye ana msimamo wake. Basi Doli ananyanyuka kwa hasira na kuondoka. Ila leo majira ya asubuhi Heche aliwahi ofisini mapema sana, na muda kidogo Doli akawa amefika, lakini bila Zena. Sasa kakake akamuuliza Zena yuko wapi? Zena nimemwacha amelala, amesema hajisikii vizuri maana ana stress sana. Yaani saa 4 hii ya asubuhi na bado amelala. Doli anazidi kumtetea tu Zena, maana anamwambia kaka yake ugomvi wa jana ulimfanya Zena awe na stress. Ila Heche kusikia hivyo akajikuta akakasirika, akanyanyuka haraka haraka na kuanza kupunguza nguo za kazi. Lakini Doli akawa amegundua tu kaka yake anarudi nyumbani, basi akawa anajikuta hana furaha maskini. Ila huko nyumbani Zena alikuwa ameuchapa usingizi wa nguvu. Kumbe muda huo huo Heche naye akawa amefika na sufuria, basi akaanza kuligonga mbele yake. Zena akashtuka kwa zile kelele, basi akaanza kumlalamikia Heche, ndio kuamshana kwa namna gani? Heche ndio kwanza elewi, anamwambia ajiandae na amkute kazini. Shughuli ipo sasa kwa Zena, anadai amechoka na anarudi kulala. Heche anamtazama, basi akagonga tena sufuria. Zena anashtuka akiwa na hasira, huku anamwambia Heche anachomfanyia si kitu kizuri, kama sio kizuri nilipe basi pesa yangu. Zena anazidi kuchoka, mwamba anazidi kuweka tu misimamo kwa Zena. Basi Zena hiki kitu kinamkosesha amani, anajikuta anachukia tu. Lakini majira ya baadaye Heche akawa ameshafika ofisini, na hapa akawa yupo na mdogo wake Doli. Na muda huo huo Zena naye akawa ameingia humu ndani. Sasa Zena akaanza kulalamika kuwa jana usiku hakulala vizuri, afu leo Heche anamsumbua. Heche kukomesha hiyo hali si akamwagiza sokoni. Sasa Doli akaanza kumlalamikia kaka yake kuwa Zena ni mgeni na anaweza akapotea, lakini mwamba akadai Zena ni mtu mkubwa, hawezi kupotea. Sasa kwa kuwa Heche anamlazimisha sana Zena kwenda kumnunulia pini, Zena ikambidi aondoke, maana anaonekana hapendi magomvi maskini. Lakini baada ya muda kupita, Doli alikuwa bado ana wasiwasi juu ya Zena, akawa anazidi tu kumlaumu kaka yake, kwani shida ni nini? Lakini kaka hafahamu hilo soko na wewe unamwamini. Heche anazidi tu kuweka ugumu, na isitoshe hivi yeye na Zena sijui itakuwaje. Basi majira ya usiku na yenyewe akawasili, ila Doli humu ndani bado ana hofu sana juu ya Zena. Lakini kaka yake akamwambia Zena sio mtoto mdogo mpaka apotee sokoni. Basi Doli na kaka yake wakajikuta wanazidi kubishana hapa. Sasa muda kidogo Zena naye akawa ametokea. Doli akajikuta anavuta pumzi, maana ilikuwa sio jambo dogo ese. Basi Doli akawa anamuuliza Zena kipi kimemtokea. Unajua ese, yani lile soko ni kubwa sana. Yaani nimepotea, nikaanza kuhangaika huku na kule, hatimaye ndo nikapajua hapa. Ni soko kubwa. Cha ajabu sasa kwa Heche, yeye bado anaulizia tu vitu vyake viko wapi. Sasa Zena akachukua vile vitu alivyoenda sokoni kuvinunua na kumpatia Heche. Basi Heche akamwambia Zena apaki vitu vyote na afunge duka. Doli akashangaa. Zena naye akawa elewi, yani mimi kwani nani mwingine? Jamaa anazidi tu kuweka misimamo kwa Zena, yani katokea kumchukia ghafla. Ila alivyotoka Doli akamwambia Zena atamsaidia na watafunga wote na wala asijali kuhusu kaka yake. Ila leo palipokucha ilikuwa ni siku ya weekend, kwa hiyo hakuna kazi siku ya leo. Na muda huu Doli akawa ametoka na nguo zake anaenda kufua. Sasa Zena akawa anamuuliza anaenda wapi? Doli akadai anaenda kufua. Basi Zena akabaki anamshangaa, anashangaa Doli anawezaje kwenda kufua kwa vidole? Huyu Zena inaonekana katukia maisha ya kishua, ila tutajua tu, maana hata ufuaji anaushangaa. Basi akawa anamwomba Doli aende kumfundisha jinsi ya kufua nguo kwa vidole, maana yeye kaishazoea mashine. Sasa wakati anasimama, Heche akatokeza na hasira, anamuuliza Zena, kwa nini kaacha vyombo vichafu? Kwani natakiwa nivioshe? Mimi ndo natakiwa nivioshe. Zena, nikiondoka na nikirudi nikikuta vyombo vichafu utanitambua. Zena na Heche hawajawahi kuelewana kabisa. Heche hapendi ujinga, Zena anapenda ushua. Basi Zena ikabidi atii na aende kuosha hivyo vyombo. Basi ukaribu wa Doli na Zena ukazidi kukua, na siku ya leo Zena akawa anafundishwa jinsi ya kushona viatu. Basi wakawa wanazidi tu kufurahi hapa baada ya Zena kugundua. Na muda huo huo Heche akawa amefika.
Heche akamuuliza Zena, ile kazi kamaliza? Zena akadai tayari. Sasa Doli akachukua kile kipande ambacho Zena alikuwa anakishona na kumpatia kaka yake, akitegemea kaka yake atasifia. Cha ajabu akawa anamsikilizia tu, ila mwamba akadai kuwa kuna kazi nyingi za kufanya, waache kupoteza muda. Hii kauli ilimuumiza sana Zena. Hivi inakuuma sana wewe kunisifia eti? Basi Zena akaanza kuongea maneno mengi sana yanayomchoma moyoni, lakini mwamba akaonekana na msimamo tu, mpaka Doli akabaki anamshangaa. Ila leo palivyokucha, Heche aliwahi sana ofisini, na siku ya leo kuna mteja alikuwa amekuja kuchukua viatu vyake. Ila baada ya kupewa mfuko na kuvifungua, alikuta viatu ni vizuri sana. Basi akavisifia na akaongeza dau kubwa sana la pesa. Heche akataka kugoma, lakini mama akamwambia kuwa akampatia pesa kwa sababu ya kazi nzuri aliyoifanya. Basi Heche akawa anakubali tu na kumkaribisha tena. Basi baada ya muda kidogo, Heche akawa yuko busy na majukumu yake, na muda huo huo Zena na Doli wakawa wanaingia hapo ofisini. Basi Zena akafika kama kawaida yake, akachukua viatu vyake na kuanza kuvifanyia usafi. Na muda huo huo Heche kanafsi kakaanza kumsunta. Sasa akachukua fungu la pesa na kumpatia Zena. Zena akauliza ni kwa sababu gani, lakini Heche akadai kwamba yule mama aliyochukua viatu kamsifia sana, kwa hiyo akawa ametoa baadhi ya fedha. Ah, unajua nini? Hiyo hela wewe itunze tu, si unajua unanidai. Ah, maskini, hii kauli kamuumiza Heche. Lakini mwamba akajitahidi hivyo hivyo kumpatia na akamtaka Zena achukue hiyo pesa. Basi Zena akaichukua. Jamaa, na hii ikawa ndo siku ya kwanza kumsifia Zena kwa kazi nzuri. Zena akajikuta anafurahi maskini, huku Dolia anacheka tu kimya kimya. Ila majira usiku alipofika, Zena akawa amenunua nyama bwana, na akawa amewakaribisha wote. Ila Zena anaonekana hana roho mbaya, na kwa hichi kitu alichokifanya yeye anaona kwake ni furaha tu. Basi baada ya muda Dolia akajiongeza na yeye akawa ameondoka hapa, akawa amemwacha Zena na Heche wanapiga story. Sasa Zena akaanza kumwambia Heche anapenda kwa jinsi anavyoishi na mdogo wake, kwa sababu yeye hajawahi kupata hiyo nafasi ya kuishi hivyo kwenye familia yake. Na Heche akawa anampa pole tu, maana alipata taarifa kuwa wazazi wake na Zena wamefariki. Basi wakazidi kupiga stori nyingi na wakajikuta wanaanza kuzoeana isee. Huku Heche anazidi kumwomba msamaha Zena kwa jinsi alivyompokea na walivyoishi naye. Ila Zena anaonekana hana kinyongo chochote, yeye kwake ni furaha tu. Basi akawa anampa mkono na kuashiria tu kuanzia leo hapo sawa. Basi maisha ya Heche na Zena yakazidi kuwa makubwa, na Heche akawa anatumia muda mwingi sana kumfundisha Zena jinsi ya ushonaji wa viatu. Sasa majira usiku siku ya leo, Heche alikuwa anatafakari sana na anaonekana yuko kwenye mawazo makubwa. Basi Zena akatokea na akawa anamuuliza shida ni nini? Mbona anaonekana na mawazo hivi? Jamaa akamwambia Zena kuwa kuna vitu vinamchanganya. Ikabidi Zena aende kukaa kwanza ili amsikilize. Ila Heche anadai kuwa Doli anahitaji ada na kwa sasa mapato yake anaona ni madogo, anashindwa hata ajue afanye nini. Lakini Zena akamtaka Heche atulie tu, huku akimwambia kuwa Mungu atatenda na pesa zitapatikana wala asijali. Lakini pia majira ya kulala alipofika, Zena alionekana kama kuna simu anaingia, kumbe ilikuwa ni jikoni bwana. Na muda huo huo Heche naye akawa ametokea. Sasa Heche akanamuuliza mbona bado yuko macho. Zena akadai amekuja tu kutafuta kikombe hapa maana anasikia kiu. Basi Heche akajikuta anafurahia, hana hata cha kuongea. Na muda huo huo Zena akawa anatoka. Mwamba kwa nyuma huku yupo hoi. Haya bwana, kesho napo palipo kucha, Heche na Zena ni watu marafiki sasa. Stori zimenoga za hapa na pale. Lakini muda huo huo kuna huyu dada akaingia hapa. Huyu dada anadai katoka serikalini. Heche akamuuliza serikalini, huku Zena anamtazama tu. Sasa huyu dada anadai kuwa ametumwa na serikali kuja kutoa ruzuku kwa wafanyabiashara wadogo. Sasa hiki kitu Heche akataka kukataa, maana alihisi labda ni matapeli tu. Zena ikabidi achukue zile document na kuangalia. Kuzikagua sana, akasema kuwa hizi hazina shida na mbona zinaonekana ni original. Basi Zena akamshawishi Heche asaini tu na hamna shida. Lakini mwamba akawa na saini huku akiwa na hofu. Ila huyu Zena mbona amekuwa mwepesi sana kwenye hili jambo? Tutafahamu tu mbele shida ilikuwepo wapi. Basi baada ya kusaini, huyu binti akachukua karatasi zake na akawapatia pesa. Heche akajikuta na furaha sasa, maana anajua kabisa mdogo wake vyovyote vile atasoma. Huku na yule binti kutoka serikalini na yeye akawa anasepa. Ila hapa Heche akajikuta ana furaha, anazidi tu kumshukuru Zena. Basi akajikuta akamkumbatia. I say, naomba unisamee. Ah, wewe usijali. Hata hivyo nilikwambia kuwa Mungu atatenda. Umeamini sasa Mungu ametenda. Mwamba anazidi kumshukuru tu Zena, maana bila Zena asinge sign ile form. Ila leo asubuhi jamaa kama kawaida yake kawahi ofisini mapema sana, lakini leo kakutana na mteja mtata sana. Anadai viatu vyake na jamaa hajavifanyia kazi. Basi huyu mteja akawa anazidi kufoka na akadai arudishiwe viatu vyake kama vilivyo, maana jamaa hajavisafisha wala hajavishona. Ila Heche alivyonyanyuka kwenda kuchukua ule mfuko na kumpatia jamaa, kufungua hivi anashangaa viatu vimesafishwa. Ah, mbona umeniambia vijasafishwa? Heche yupo kimya tu, anajitetea ilikuwa ni utani. Basi baada ya muda yule mteja akawa ameondoka, na muda huu Dolia akawa anaingia humo ofisini. Basi akawa anazidi kumsalimia tu kaka yake, na kaka yake akawa anamuuliza Zena yuko wapi. Dolia akadai kamwacha Zena nyumbani, maana amesema kuwa anajisikia anaumwa kichwa. Basi jamaa yupo kimya tu, huku Dolia anamsikiliza. Alafu leo yule mzee amekuja. Ah, Mr. David yule mzee? Ndio, wewe ndio ulimsafishia vile viatu?
Hapana, mimi nilisahau, lakini Zena alivisafisha. Kweli? Kwani kuna shida gani? Hapana, mimi nilisahau kuvirekebisha nikajua ndo umefanya. Hapana, Zena ndo alifanya hivyo. Yani bila Zena leo tungepoteza mteja. Hii jamani, kweli? Mwamba anamtazama tu mdogo wake. Hata hivyo mimi nilikwambia Zena ana roho nzuri, lakini hukutakaga kunielewa. Basi baada ya kuongea hivyo kila mtu akaendelea na shughuli zake. Ila huku nyumbani tunamwona Zena yupo tu amelala, maana alikuwa anajisikia vibaya, kichwa kinamuuma. Na muda huu Heche akawa amekuja kumjulia hali. Sasa Zena anaamka, anamshangaa Mwamba akamletea matunda, huku anamjulia hali na kumuuliza anaendeleaje. Ila baada ya maongezi kuwa mengi, Heche akawa anamshukuru sana Zena kwa jinsi Zena alivyoonyesha kumjali kwenye maisha yake, japokuwa Mwamba hakuwa na moyo huo. Basi Zena akamtaka tu asijali naone vitu ni vya kawaida. Basi jamaa baada ya kuambiwa hivyo akawa na yeye hana kipingamizi. Basi akamtaka Zena aendelee tu kupumzika. Kisha Mwamba akanyanyuka naye kwenda kujiandaa kwa ajili ya kwenda ofisini. Ila Zena akabaki ana furaha tu, amejikuta anayapenda sana haya maisha. Basi muda kidogo jamaa akawa anatoka zake nje ili aweze kuondoka. Akashangaa Zena anamfuata. Sasa Mwamba akamwambia Zena Zena anatakiwa abaki apumzike, lakini Zena akadai kuwa anataka kunyosha viungo aondoke tu wote, maana amechoka kulala. Jamaa akanamuomba Zena atulie tu nyumbani, maana anaumwa. Sasa wakati wanabishana kuna mdada akawa anaingia hapa, akamrushia begi Zena afu akamkombatia Heche huku anamuita mpenzi. Zena hiki kitu kilimchana kwenye moyo, akajikuta anashindwa hata cha kuongea. Ila huyu dada sijui ni nani huyu, maana hata Zena naye anaonekana anaanza kumpenda Heche au ni mchepuko wa Heche, tutafahamu tu. Basi Zena kwa hasira akawa ameondoka hapa, huku Heche amebaki na maongezi na huyu dada. Mpenzi huyu ni nani na anatafuta nini hapa? Sasa wakati anaongea hivyo Doris na yeye kama ametoka ndani. Basi ubinti akakimbilia na kumpokea Doli. Lakini Doli yupo kimya tu, ndo kwanza anamuuliza kakake Zena yupo wapi. Kakake akamwambia Zena kaenda dukani. Basi Doli akawa anaondoka kwa hasira hapa. Kwani huyo Zena ni nani? Na ni nani yako na anatafuta nini hapa? Wewe fanya hivyo, wewe ingia ndani na upumzike tu, au mwingine tutaongea. Huyu binti naye akaonekana kama kapata wivu juu ya Zena, ila tutawafahamu tu vizuri kuna nini kinachoendelea hapa. Basi baada ya Mwamba kutoa maagizo hayo, naye akawa anaondoka. Ila huku dukani Doli akawa anamuuliza Zena kama yupo sawa. Zena anadai yupo sawa tu. Basi Doli anamuuliza Zena kama ana uhakika. Zena anakubali tu kuwa yupo sawa. Kwa hiyo huyo ndo mpenzi wa kakako wa bahati mbaya. Kwa nini wa bahati mbaya? Namchukia. Sasa kwa nini unamchukia? Unajua hautakiwi kuwachukia watu. Sasa hapa ndo tumetambua ukweli. Kumbe yule dada ni mpenzi wa Heche. Sasa kitu hiki kinamuumiza Zena, japo anashindwa kuongea tu. Lakini pia kwa nini mpenzi wake na Heche azivi na Doli mpaka Doli anadai kuwa anamchukia huyo dada? Anyway, tutafahamu tu. Sasa kwenye umbea Heche naye akawa ameingia. Alipoingia wakasalimiana, lakini watu wapo kimya tu. Sasa Doli akadai kuwa kuna kitu amekisahau nyumbani, kwa anaomba ruhusa aondoke. Lakini Zena akamwambia si aliahidi kuna kitu atamfundisha leo. Doli akadai kuwa alisahau, lakini akamwambia Zena kuwa kakake atamfundisha, na Heche naye akadai kuwa yupo tayari kumfundisha, lakini Zena akakataa, akamwomba Doli amfundishe hata kesho. Ila huku nyumbani yule binti yupo tu kalala zake kwenye kochi. Doli anafika anakuta nyumba ipo chafu, mavyombo yako chini, basi akamwamsha. Binti anaamka kwa dharau. Lakini sasa baadaye tena huyu binti alikuwa amekaa na mpenzi wake Heche. Basi akawa anamwambia mpenzi wake kuwa ana shida na kodi, maana nyumba aliyotoka sasa hivi kodi inaelekea kuisha. Heche sasa akaweka msimamo akadai hana pesa. Binti akaanza kuwaka sasa, akaanza kumshushua. Wakati anafanya hivyo, Doli kwa nyuma akawa anawachunguza. Sasa Heche akawa mpole, maana anaonekana anampenda sana huyu binti. Akamwambia tu asijali, atamtafutia hiyo pesa na kumpatia. Basi huyu binti akaamka kwa furaha na kumkumbatia Heche. Sasa wakati hayo yanaendelea, kumbe Doli yupo nyuma anawachunguza tu. Lakini baadaye tena Doli akawa amekaa zake sebreni. Sasa muda huu kaka yake akawa anataka kutoka. Doli akamuuliza asitaki kumwambia kama anataka kumlipia kodi huyo mwanamke. Mwamba akaweka ugumu. Lakini kaka, fikiria, akiwa na shida ya pesa ndo anakuja hapo, kisha mpatia pesa anaondoka. Doli, sijawahi kudiscuss mahusiano yangu na wewe, sawa? Mwamba anazidi kupinga tu mawazo ya Doli na anamwambia asijihusishe kwa sababu yeye ni mtoto. Sasa baadaye huyu mpenzi wake na Heche akawa amekaa sebleni anaangalia TV. Doli akafika kwa hasira na akachukua remote kisha akazima TV. Sasa ina maana gani? Hivi wewe unajua uchungu wa kutafuta fedha? Sasa binti anamshangaa Doli, unajua pesa haitoki mbinguni na inatoka wapi? Ulivyokuwa huna akili unakujaga tu kwenye nyumba kwa ajili ya kutaka fedha. Hujawahi hata siku moja kumjali kakaangu. Binti anachoka. Yaani unakuwa unakujaga tu hapa unachukua tu fedha. Hujui hata kakaangu anafanya kazi gani. Ni mwaka sasa umepita. Hujui hata kutembelea dukani. Basi huyu binti naye akaanza kukiwasha. Akamfukia Doli na akamwambia kuwa hamuogopi eti kisa ni mdogo wake na Heche. Hatamfanya chochote anachokitaka. Kisha akawa anataka remote. Doli naye akasepa bila kumpatia remote. Binti akabaki ana hasira. Ila huku dukani bwana, Zena na Heche kama wamenuniana hivi. Ila Heche anaonekana ana hisia kwa Zena. Hata Zena anaonekana kama ana hisia kwa Heche. Ni vile tu anaweka ugumu.
Kama wananuniana hivi. Basi majira ya usiku nayo alipofika, Zena alikuwa anasoma vitabu vyake. Doli akatoka kwa nyuma huku, basi akanyata na kukichukua kitabu. Zena akanyanyuka kwa hasira na kitaka kitabu, basi wakaanza kucheza humu ndani. Huyu anamkimbiza huku, huyu anaenda huku. Sasa yule dada ambaye ni mpenzi wake na Heche, naye akachungulia baada ya kusikia kelele. Anashangaa Doli ana furaha sana mbele ya Zena. Basi akafunga zake mlango na akarudi ndani. Muda huo huo Heche naye akawa ametokea. Basi Doli akampatia Heche kitabu. Heche naye akawa mjanja bwana, akanamwambia Zena akifate. Basi wakaanza kucheza tena hapa. Huyu anamvuta huku, anakimbia huku. Mwisho wa siku jamaa akamwambia Zena aijie kitabu. Sasa Zena naye akaja kwa pupa. Kwa bahati mbaya wakateleza wote wakakombatiana afu wakadondoka kwenye kochi. Doli akabaki anashangaa. Mama Nisipitwe naye huku nyuma kwenye mlango kama kawaida, jicho liko kwa mbali. Imemchoma sana hii. Basi baada ya kukaa muda mwingi wakajishtukia, wakawa wamenyanyuka. Kila mtu akajidai kama haelewi kilichotokea. Ila baadaye huku chumbani huyu binti akawa anamlaumu sana Heche kuwa ana mahusiano gani na Zena. Lakini Heche anaonekana tu ana msimamo kuwa Zena ni rafiki yake na alikuja hapa akamsaidia. Basi akanyanyuka hapa na kuondoka zake. Huyu binti akajikuta na hasira. Sasa leo huko ofisini huyu binti akaja kumfukuza Zena na akamwambia aondoke humu maana hili ni duka la mpenzi wake na yeye ndo mke halali wa hili duka. Basi Zena akawa na kipingamizi, akawa ananyanyuka zake na kuondoka. Lakini Doria akamtaka Zena asiondoke, ila kwa kuwa Zena alikuwa na hasira akawa ameondoka hivyo hivyo. Basi huyu binti akaenda kumkumbatia Heche. Heche naye akajikuta na hasira akawa anaondoka humu ndani. Dori naye akanyanyuka na kuondoka zake. Basi binti akaanza kukasirika. Ila amekuwa hapendwi humu ndani. Ila usiku Zena aliamka zake na kwenda kuchukua maji kwenye friji. Sasa wakati anachukua maji anataka kutoka, Heche naye kumbe alikuwa amemsikia. Akafika hapa na kuanza kumuomba msamaha kwa kile kilichotokea. Lakini Zena akadai kuwa yeye hana shida na ameshasamehe, ila anachofia sasa ni kujisogeza karibu na Heche ili asije akavunja uhusiano wake na huyo binti. Lakini Heche akazidi kumuomba tu msamaha na kumwambia asijali kwa kitu chochote. Lakini Zena akadai tu yeye asijali, ila dukani atakuwa aende kwa sababu aishapewa hiyo onyo na yeye atatii, na akamuomba sana msamaha Heche. Akamwambia atakuwa anakaa tu nyumbani kwa ajili ya kupika. Basi alipokuwa anaondoka Heche akawa anajisikia vibaya. Ila wakati Heche anarudi chumbani mwake anamkuta mpenzi wake kafura. Anaanza kumlalamikia eti kuwa alikuwa anaongea na huyo mdada, lakini Heche yupo kimya tu. Binti analalamika kishenzi, lakini Heche hamjibu. Basi akawa anajikuta ana hasira tu. Sasa kesho palipokucha huko ofisini, huyu binti akawa ametulia na Doli, lakini sasa yupo busy tu anatumia simu huku akiwa anatafuna jojo. Sasa hiki kitu kikaa kinamkera Doli, akajikuta anaanza tena kumwakia. Hivi hiki ndio kilichokuleta hapa, kutafuna jojo na kutumia simu wakati kuna kazi nyingi za kufanya? Hivi unategemea mimi nifanye kazi chafu kama hizi? Unasemaje? Umenisikia? Hey, yani unaita kazi chafu? Kazi chafu ambazo kakaangu anatoa hela na kukupatia? Hebu nisikilize wewe, sina muda wa kubishana na kunguru kama wewe. Na sijui kwanza kakaangu aliona nini kwako, maana mimi nikiangalia sioni hata kilichomvutia. Sasa hii kauli ikamkera huyu binti. Kesho napo ni mida ya kazi. Heche naye kama kawaida ni mzee wa kutoa viatu na kumpatia visafishe. Sasa huyu binti anauliza kwa ajili ya nini? Heche anamwambia tu avisafishe, si yuko dukani. Sasa mimi nasafishaje wakati ukiangalia kucha zangu ni za gharama? Kama hutaki kusafisha toka kwenye duka. Sasa Heche akanaongea maneno ya ukali paka kadolika kaka anacheka. Na wewe unacheka nini? Binti anajikuta na hasira sana. Basi akachukua viatu kwa ajili ya kuvisafisha. Ila baada ya kumaliza kazi akawa yuko busy tu anajisnap. Heche anaingia hivi akachukua viatu na kuviangalia akavikuta vichafu. Akamwambia ndo kafanya nini hivi sasa? Mbona viatu nimevisafisha? Sasa mbona vichafu? Sasa binti akashangaa viatu vimechafukaje tena wakati alivisafisha? Basi huku nyumbani akawa anazidi tu kumlaumu Doli, maana anajua Doli ndo kafanya upuuzi. Yaani kasafisha viatu lakini Doli kavipaka mchanga. Ila baadaye tena huyu binti akawa anaongea na mchipuko wake kwenye simu, na hapo anashauriana jinsi ya kupata pesa na kuondoka. Sasa wakati anaongea hivyo Doli akawa anamsikiliza, yeye huku haelewi jambo lolote lile. Basi Doli akatoka hapa na kwenda chumbani kwa kaka yake, kisha akawa anamwamsha kaka yake na kumwambia mpenzi wake anaongea na simu ya mchepuko. Basi kaka yake akanyanyuka haraka haraka na kwenda. Anafika hapa huyu binti haelewi jambo lolote lile, yeye ndo kwanza anazidi tu kubebika. Basi baada ya kukata simu, Heche akamuuliza alikuwa anaongea na nani. Binti akashtuka. Sasa ipo hivi, huyu binti kumbe anakuja hapa kwa Heche, anajidai anampenda sana, afu anachukua pesa anaenda kula bata na michepuko yake. Basi baada ya Heche kugundua hivyo akaanza kumfukuza humu ndani. Doli naye hakuwa mbali, akatoka na begi, yuko serious kishenzi. Basi huyu binti akataka kurudisha begi lakini Doli akalizuia. Heche akaona ingie zake ndani. Basi ukabakia ugomvi wa Doli na huyu binti. Doli kasara kishenzi, anamfukuza aondoke. Basi huyu binti anaondoka huku analia. Doli kaweka msimamo aise. Basi maisha mapya yakaanza. Zena na Heche wakawa ni watu wa karibu sana, na unajua hawa wawili ni kama wameanza kupendana hivi. Basi baada ya siku nyingi kupita, siku ya leo jamaa akataka kumfungukia Zena kuwa anampenda, maana wameishi muda mrefu na kusaidiana. Sasa Sasa wakati anataka kuongea hivyo, kuna huyu mzee akaingia humu ndani, afu akawa anamuita Zena kwa jina la Maria. Sasa Zena akawa anamuuliza amepajuaje hapa? Unadhani siwezi kupajua? Sasa Heche akawa anamuuliza Zena, huyu ni nani na kinaendelea nini hapa? Naitwa Chief Abraham, baba wa Maria. Sasa Heche akawa haelewi hizi taarifa, akawa anamuuliza Zena, Zena, si umeniambia wazazi wako wamefariki, huyu nani? Amekudanganya. Ni sawasawa alivyokudanganya jina lake, anaitwa Maria Abraham na ndio mtoto wangu wa pekee. Isitoshe ameolewa. Zena naye akabaki anashangaa. Heche naye akabaki anashangaa hizi taarifa. Sasa huyu mzee akaja kumchukua Zena hapa na kudai kuwa Zena amekimbia ndoa yake. Sasa Heche akakosa hata nafasi ya kumtetea Zena. Huku Zena anajaribu kupata hata nafasi ya kujitetea lakini ikawa ni ngumu. Basi walipokuwa wanatoka humu ndani, Heche akajikuta anaumia. Huku nje wakati gari linaondoka, Doria anapishana nalo, akabaki anashangaa. Hili gari limetoka wapi? Mbona nyumbani hatuna gari kama hili? Sasa wakati anaingia ndani akakutana na Heche. Akaanza kumuuliza kaka yake, vipi mbona kuna gari limetokeza hapo nje? Kaka yake akamwambia ukweli kuwa ile ni babake na Zena na amekuja kumchukua Zena akidai kuwa Zena kakimbia ndoa. Da, hizi taarifa ziliwachanganya, maana hata mwamba naye alijikuta anaanza kumpenda sana Zena, na isitoshe Doria anamuelewa sana Zena kuliko hata mtu yeyote humu ndani. Ila huku nyumbani Zena bado yupo anawaza sana kwa kitendo alichomfanyia baba yake. Kuna huyu dada naye akatoka mbio mbio akaja pakapiga magoti na kuanza kumwomba Zena msamaha. Zena akaanza kumlaumu huyu dada. Yaani wewe ndio umemwambia baba mimi sehemu niliyopo? Sasa huyu dada anazidi tu kumwomba msamaha Zena. Anadai baba yake na Zena ameiteka familia yake na anatishia kuiua, ndio maana ikambidi tu atoe siri. Muda huo babake na Zena naye akaja, akawa anazidi tu kufoka. Sasa ipo hivi, huyu babake na Zena anataka mwanaye aolewe na rafiki yake wa karibu. Hii yote ni kulinda urithi wa kampuni. Ila hichi kitendo Zena hakipendi, ndio maana ikawa ndio chanzo kikubwa cha kutoroka. Na siri yote anaifahamu huyu dada ambaye alikuja kupiga magoti hapa na kumwomba msamaha, ambaye ni mjakazi humu ndani. Lakini mzee wake na Zena akawa anaonesha ugumu, akawa anaondoka hapa. Ila Zena akawa anazidi kulia tu, maana kama babake na Zena yupo hivi, rafiki yake si ndo atakuwa sawa? Inaumiza isee. Ila huku maskani mwamba bado yupo anamwaza tu Zena, anakata tu tungi, yani haelewi atafanye nini. Si unajua mapenzi yenye history yanavyoumiza, ndo jamaa amemkuta isee. Kesho napo alikuwa ni mtu tu wa kukaa sebleni na mawazo. Sasa yule mdada ambaye alimwomba Zena msamaha akawa amekuja hapa kwa ajili ya kuongea na Heche. Basi Heche akawa anamkaribisha, lakini Heche akawa kama kamgundua. Sasa ukweli uko hivi, huyu dada ndo yule aliyekuja akajitambulisha ametoka serikalini, na zile fedha alizozileta ni kwamba Zena alimwambia azilete, na sababu iliyomfanya Zena atoroke kwao ni kwamba baba yake na Zena alimlazimisha Zena aolewe na rafiki yake ambaye ni mkubwa kiumri. Hivyo sasa baada ya Zena kutoroka pale nyumbani kwao akawa hajulikani alipo. Ila kuna siku huyu dada alikutana na Zena sokoni, ambapo ndo kipindi kile Heche alimwagiza Zena sokoni, akawa amerudi amechelewa. Basi huyu mdada akamtaka Heche aende kuongea na babake na Zena, maana Zena hampendi huyu mwanaume na isitoshe ametafutiwa, anajikuta anakasirika tu. Sasa jamaa naye akatii, akafika kwa babake na Zena na akaanza kumueleza kuwa anampenda Zena na anaomba ruhusa muoe. Lakini mzee alikuwa na msimamo na hakutaka hilo jambo, kwa sababu yeye anataka Zena aolewe na rafiki yake ili waendelee kushare mambo ya kampuni. Sasa wakati wanabishana bishana hapa, akaja dada wa kazi mbio, anadai Zena akadondoka chini. Sasa wakatoka wote kwenda kuangalia kilichotokea, wanamkuta Zena kazidiwa, yani amekunywa sumu. Basi wakamnyanyua haraka haraka na kumpeleka hospitali. Muda kidogo wakawa wameshatoka hospitalini na Zena akawa ameshtuka, anamkuta Heche. Basi Zena akaanza kumwambia ukweli wote Heche kuwa yeye alitoroka hapa kwa sababu alilazimishwa kuolewa na isitoshe anaolewa na mtu ambaye kamzidi umri sawa na baba yake. Ila Heche akamtia tu moyo na akamwambia asijali. Muda huo huo babake na Zena naye akawa amefika hapa. Sasa mzee akamtaka Heche aondoke, maana alikuwa na maongezi na binti yake. Baada ya jamaa kuondoka, mzee akaanza kumwomba msamaha binti yake na akamwambia hayuko tayari kumpoteza kisa kwa matamaa ya kikampuni, maana mara ya kwanza alitoroka na sasa hivi kanywa sumu. Basi mzee akamruhusu tu, kama anampenda Heche haishi na Heche. Basi Zena akajikuta na furaha na akamwambia baba yake kuwa amejifunza vitu vingi sana kutoka kwa Heche, maana Heche ana kibanda tu cha kushonea viatu. Mzee naye akadai atampatia sapoti, maana wameshakuwa familia. Kimbembe kiko huko nyumbani. Heche na mdogo wake wote wamemmisi Zena. Wanakaa tu wanawaza watafanyaje ili wampate Zena. Wakashangaa Zena anaingia bwana. Sasa Zena haliruhusiwa kuja kwenye haya maisha, na kuanzia leo ndo watakuwa familia aisee. Mzee aliona isiwe shida, na huu ndo unakuwa mwisho wa hii movie. Wahenga waamini aisee. Lakini hakikisha unatufollow kwenye channel yetu ya WhatsApp na link iko hapo chini kwenye comment section. Hii movie inafahamika kama A Girl in Love.
Na mimi unayenisikia hapa ni GeoBoy kutoka hapa REEL1. Itakuwa poa sana kama ukisubscribe na kuturn on notification bell ili tuweze kukutana kwenye movie nyingine pia.